Habari gani mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, ni matumaini yangu mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuzungumzia tabia 8 ambazo endapo utaziishi hizo tabia utaweza kufanikiwa. Tabia kwanza, tumia muda wako vizuri. Jenga tabia kutumia muda wako vizuri. Usitumie muda wako kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Tumia muda wako kwa kufanya yale mambo ambayo unaamini kwamba yataweza kukusaidia kusonga mbele, ambayo yataweza kukuinua kiuchumi, ambayo yataweza kuijenga future yako iwe nzuri. Usitumie muda wako kwa mambo yasiyo na msingi. Starehe zisizokuwa za msingi achana nazo. Unapokuwa huna kazi, tumia muda wako kufikiria au kupanga mipango mikakati itakayoweza kukusaidia kufikia maendeleo. Tabia pili, jifunze kutoka kwa wengine. Hakuna aliyezaliwa nacho. Hakuna aliyezaliwa anafahamu kila kitu. So unapaswa kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa na waliofeli. Jifunze waliofanikiwa walifanya nini mpaka wakafanikiwa na waliofeli walifanya nini mpaka wakafeli. Kila siku endelea kujifunza kutoka kwa watu. Jifunze vitu vipya kutoka kwa watu wanaokuzunguka, watu waliofanikiwa na watu waliofeli. Tabia tatu ambayo unapaswa kuwa nayo, jenga tabia ya kuamini maamuzi yako kuliko watu wengine. Unapaswa kuheshimu maamuzi yako. Kile unachokiamini wewe ndicho cha kweli. Binadamu tuna fikra na mawazo tofauti. Unaweza kuwa una ndoto au una plani kufanya jambo fulani, ukiomba ushauri kwa watu, walio wengi wana mawazo negative juu ya mafanikio yako. So unapoomba ushauri kwa kila mtu, kuna wengine watakukatisha tamaa, watasababisha hicho ulichotakiwa kukianzisha ushindwe kukianzisha, kwa sababu watakukatisha tamaa, watakutolea mifano ya watu waliofeli. Simamia uamuzi wako. Lakini pia kuwa na tabia kuandika. Tabia nne, kuwa na tabia kuandika yale yote unayotakiwa kuyafanya. Mfano, labda umepanga mwaka 2023 nifanye vitu fulani, viorozeshe. Alafu viweke sehemu ambayo labda kila siku unaviona. Ukiwa unaviona kila siku vitakuwa vinakupa hamasa, vinakukumbusha hujafanya hiki, hujafanya hiki. Lakini usipoandika unaweza kupitia mambo mengi, changamoto nyingi, kwa jikuta umeshasahau ulichokuwa umepanga. Unakuja kukumbuka mwezi wa 12. So jenga tabia kuandika kile umechoplani kukipanga. Lakini pia tabia tano ambayo unapaswa kuwa nayo, unapaswa kuwa na tabia ya kufikiria kidogo na kutenda bila kusita. Mfano umefikiria, nikianzisha kigenge hapa nitapata hela. Kama pesa ipo, fanya moja kwa moja, usisite wala usisubiri nini wala nini. Chukua uamuzi bila kufikiria labda hasara. Fikiria, tenda. Usifikirie ukabaki na wazo tu kichwani, likakaa kichwani, likakaa kichwani, mwisho wa siku litayeyuka. Kwa hiyo ukipata wazo, tenda moja kwa moja, usipoteze muda. Tabia hiyo hupaswi kuikosa. Lakini mipango yako, unapokuwa na mipango, ifanye kwa vitendo. Hii ni tabia sita ambayo unapaswa kuwa nayo ili ufanikiwe. Mipango mingi bila kuifanyia kazi, utabaki kuwa bwana mipango hewa. Unapokuwa na mipango, ifanyie kazi. Mpango, weka malengo, ifanyie kazi, itimie. Usiwe na mipango tu, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Usiwe kama ndege fulani anaitwa Nyamanza, ambaye kila siku anawaza nitajenga, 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 lakini hajengi, anakuja kukumbuka mvua ikishanyesha. Kwa hiyo wewe usiwe kama huyo ndege. Weka mipango, ifanyie kazi. Lakini pia tabia saba ambayo unapaswa kuwa nayo, jenga tabia ya kusoma vitabu, makala mbalimbali, au hata mitandaoni unaweza kutafuta information mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Lakini tabia nane unapaswa kuwa nayo, kuwa na tabia ya kuweka malengo. Malengo ndio ramani yako. Malengo ndio ramani yako.
Huwezi kwenda sehemu usiyojua bila ramani. Lazima uwe na ramani. So ili ufanikiwe huna budi kuwa na malengo. Malengo hayo ndio yatakuwezesha kufikia mafanikio. Weka malengo, kufanikiwa kutakuja. Big up sana na asante kwa kuendelea kutufuatia Badeda Media.